Tumia mic tafadhali, tumia mic.
Mimi naitwa Anthony Odhiambo Okoth. Nilihamia hapa majuzi kutoka Kibra. Kwa hiyo motion ya huyu beshte yangu namjua sana. Kwa hiyo motion ya huyo rafiki yangu namjua hapo, hiyo bill ishapita. The only thing inaweza to rescue ni judiciary. Because the judiciary ndio ina interpret the law.
Amenunua judiciary.
So kama judiciary imeshanunuliwa tayari, there is no otherwise. The last stage imesha iko karibu kupita presidential assent, na ikipita imepita.
Maandamano.
Hiyo ndo maoni yangu.
Okay, mwingine mpigie makofi. Kuja, kuja, kuja mbele tafadhali. We kaa na mic tafadhali. Hiyo sio meza, kaa na mic.
Spika wa bunge na wabunge wenzangu, habari. Nimekosa kuingia some sessions kwa sababu ya shughuli za hapa na pale, lakini mtaniwia radhi. Mimi ni mwanabunge wa bunge hili, naitwa Shikuku kutoka pande ya Kakamega, na wengi huniita Martin, lakini sawa tu, sababu mzee pia alituachia jina na akaenda kulala. The truth of the matter is bill ishapita, mtu ashatumia pesa, ametumia all means na ita sail through. Sasa ile kitu inabaki
Ah, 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 kiongozi.
ni vile mwenzangu amesema, we use the judiciary.
Kiongozi. Ah, ah, la gode kiongozi kwanza bana.
Lakini sasa shida ya judiciary ya Kenya, as you know very well, ilishawekwa kwa mfuko.
Kiongozi.
So judiciary bado haitatusaidia.
Kajiado.
Waswahili husema kila soko liko na mwenda wazimu wake, lakini ukimsikiza kile ambacho anajaribu kuongea, pia huwa anaongea ukweli.
Ni wazi.
My brother here is talking about maandamano. Article 1 of the Kenyan Constitution ndio itapeleka Wakenya mahali. Kwa boma lenu ama popote ambapo umeona mtu unasikia kwamba fulani amekufa, wengi wanasema, "Oh, amekufa, oh. Wacha tu, oh. Ndege inamleta ama gari limemleta, ametoka mochari, oh, ndio huyo." Wanasema oh. Lakini final journey, wakati anawekwa udongo, ndio wengi wanaanguka chini, wanaanza kuamini, kumbe alikuwa amekufa. So what am I trying to put across?
Angalia media tafadhali, angalia media.
Kile ambacho najaribu kusema ni hiki.
Bwana, tuongelesha wananchi, si media.
Wakati bili hii ya finance itakapokuwa inafanyiwa what we call implementation stage. Forget about these other stages zenye inapita sahi. Implementation. Wakati utapita hapa Kobi upate mafuta ya gari ni 200 Nairobi. Upigie mtu mwenye ako Kisumu akwambie hapa ni 208. Uulize mtu mwenye ako Busia akwambie huko ni 210. Ukiuliza mwenye ako Lokichar ama Mandera akwambie huko ni 215 mafuta ya gari. Sasa hapo ndio utajiuliza, where are we going to? Hapo implementation stage ya hiyo bill. Hapo ndio mtaanza kujua kusema kwamba yenyewe wabunge walituuza ama hapana. Nashukuru wakazi wa Turkana juzi wamesema kwamba kuna wabunge wawili walikataa, wengine watano wakakubali, na wakasema tutakutana 2027, na wakauliza baba apeane the way forward.
Ah, baba
Sisi tukiwa Nairobi, we are requesting that the old man asichoke. Let him give us direction jinsi alipeana 1992.
Maandamano.
Manake Article 1 ya Constitution ya Kenya, whereby powers belongs to us, hiyo ndio itatuokolea. Forget about koti, Koome ashawekwa mfukoni huyo mama. Hiyo kesi ya Omtatah itafanyiwa hivi hivi, alafu itasongeshwa whatever whatever, hiyo itaenda hivyo. And remember, after 14 days kama hiyo bill bado president ako nayo kwa meza, unajua chenye kitafanyika. Hata kama ameweka kidole kama ama hajaweka, ishapita. So long as ikae kwa meza yake 14 good days baada ya kuipitisha. Ameweka kidole hajaweka, katiba inasema imepita. So ni sisi tuende kwa maandamano kwa barabara, ni sisi tujiokoe wenyewe, manake wanasema God for us all, everyone for himself. Wakenya mahali tumefikia, we are on our own. Wapi mwenye anakuja kuunga ama kupinga? Mimi siungi hiyo mkono.
Okay.
Kuna mtu?
Kaa na mic kwanza na kupea mwelekeo tafadhali.
Yeah, asante, asante.
Okay. Kama bado tuko tu hapo, tuko na viongozi wameingia maeneo ya bunge.